Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na risala hii Ahkamu al-Maqabir fi al-Islam, hukumu za makaburi katika Uislamu. Tulianza katika wiki zinazopita huko, leo ni kama mwendelezo. Masala nyingine, masala ya leo, baada ya kusoma masala ambayo ilikuwa hukumu ya ilqa'i almayyit fi albahr, tulisoma katika wiki iliyopita hukumu ya kumuingiza maiti au kumtupa katika bahari. Mathalan, watu wameenda safari wakapata mitihani huko, wengine wakafariki, afana Allah wa iyyakum, Allah tuhifadhi, na muda ukawa mrefu hawajapata sehemu, hawajafika katika as-sahil, ufukwe. Watafanya nini? Ufukwe au shati al-bahr, fukweni, pembezoni mwa fukwe. Tukaelezea masala haya, tukasema kwa wataangalia, watafanya subra. Ikiwa sasa maiti yule anabadilika tena na kwenda kuharibika, basi watamuosha, watamvisha sanda kama sanda ipo, kisha baadaye watamtupa katika bahari, au kwa lugha nyingine watamrembea. Masala leo, karatasi nambari 16, mas'alatun ukhra, masala mengine, hukmu dafni fi tabut, ni ipi hukumu ya kuzika au hukumu ya kuzika katika tabut? Tabut tunaita sanduku. Ipi hukumu ya kuzika mtu kumtia katika kisanduku au sanduku, ukamzika na sanduku lake? At-tabut, hili tabut huwa sunduq, ni sanduku alladhi ambalo yudau fihi almayyit, anawekwa ndani yake maiti. Wayusamma aidan tabuhu, vile vile inaitwa tabuhu fi lughati al-arab, katika lugha ya Waarabu. Wajaa dhikruhu fi al-Quran, na umekuja utajo wake katika Quran bimaana sunduq, kwa maana linaitwa sunduq. Karatasi nambari 16 juu kabisa, fungua kitabu tu 16 juu, linaitwa sunduq. Kama qala azza wa jalla, kama alivyosema Allah hali ya kuwa ametukuka, aniqdhi fihi fi tabuti faqdhi fihi fil yammi falyulqihi al-yammu bis-sahil. Allah anasema katika sura Taha aya nambari 39, aniqdhi fihi, ya kuwa anaambiwa yule mama yake Musa alayhi salam, mama yake kuwa amtie yule Musa alayhi salam kwenye kisanduku. Aniqdhi fihi fi tabut, Amtie katika tabuti, manake sanduku. Faqdhi fihi fil yam, kisha kisanduku hicho akitie mtoni, kwa sababu al-yammi manake ni an-nahar, mto. Kisha akitie mtoni. Falyulqihi al-yammu bisahil. Kwa ina maana likatajwa neno hapo nini? At-tabut, sanduku. Waqala ta'ala, na akasema Allah alikuwa ametukuka katika suratul Baqara aya nambari 248, inna ayata mulkihi an ta'tiyahum at-tabutu, na hakika alama ya ufalme wake huyo atakayekuja ambaye ni nabii baada ya Musa alayhi salam, atakuja an yatiyakum at-tabut, atakujilieni nyinyi na tabut, manake lile sanduku. Au fihi sakinatun min rabbikum, ndani ya sanduku hilo kuna utulivu kutoka kwa Mola wenu mlezi. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, na kuna bakia, kuna salia, kuna vile vitu vilivyobakia ambao wameviacha watu wa Musa na watu wa Harun. Lakini mahalu shahid, sehemu ya ushahidi ni kuwa ni at-tabut, sanduku limetajwa katika Qur'an. Au fayusamma kullu ma yahtawi, linatajwa kila ambalo lenye yahtawi, manake lenye kukusanya, manake yajma, kila ambacho chenye kukusanya, ala shay, juu ya kitu fulani, manake kimekusanya kitu juu ya kitu fulani, ni kitu kisha kimekusanya juu yake kitu kingine, kitu hicho kinaitwa tabutan, tabut. Fatabut, hii tabut ndio sunduqun, ndio hilo sanduku, natokana min hajar, mingine inatengenezwa kwa mawe au khashab au mbao. Tudau fihi aljutha, linawekwa ilo tabut ndani yake. Aljutha manake kiwiliwili cha mwanadamu, kwa sababu jutha maana yake katika lugha ya Kiarabu ni jasadul mayyit, kiliwili cha maiti kinawekwa katika hilo sanduku. Wa hadha min adati almasriyin alqudama, na hii ni katika ada na tabia ambazo kwa wakizifanya wale wa Misri wa mwanzo wa zamani, alqudama jamu ya qadim, wale wa mwanzo. Kama jaa fi ba'd alkutub, kama ilivyokuja jambo hilo katika baadhi ya vitabu. Yabauna alayhi suwar, ilikuwa anaweka juu yake hilo tabuti sanduku, sura, picha, warusum, na michoro wanaandika jina lake yule alifariki. Ala hadha tabut, juu ya sanduku hili wanaweka michoro. Fama hukmu dafni fi tabut, basi ni ipi hukumu ya kuzikana au kuzika katika sanduku? Ittafaqa alfuqaha, wamekubaliana wanachuoni, ala karahati tabut, juu ya uchukivu kuhusiana na kuzika katika tabut, lirajuli, kwa mtu, min ghairi hajatin, pasina na haja yoyote. Min alhanafiyati, katika wanachuoni wa Hanafia, madhhab ya al-Ahnaf, walmalikia na Malikia, washafiia na Mashafi, walhanabila na Hanabila. Wastadallu bilijma'i, na wakatolea dalili ijma', makubaliano na chuoni, ambayo makubaliano hayo naqala an-Nawawi al-ijma', ameinukua al-Imam an-Nawawi rahimahullah hiyo makubaliano na chuoni. Qala, akasema la a'lamu fihi khilafan, mimi sitambui kama ndani yake katika jambo hili kuna tofauti, khilafan, tofauti yoyote. Yani maana yake la khilafa fihi baina almuslimin, hakuna khilafu ndani yake baina ya Waislamu. Kwa hiyo al-Imam an-Nawawi rahimahullah akasema mimi sitambui kama kuna khilafu Yani manake la khilafa fihi baina almuslimin, hakuna khilafu tofauti ndani yake katika jambo hilo baina ya Waislamu kafatan, wote, ala annahu yukrahu, kwa hakika jambo hili linachukizwa, wa yuhramu dafnu fi tabut, na inakuwa ni haram kuzikana katika sanduku. Yani lile sanduku ni haram, kama wanavyofanya manaswara wa Kristo wanazikana katika masanduku. Kadhalika nani, Mashia pia baadhi yao wanazikana katika masanduku, haram. Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, karahatu tabut, kuchukiza kuzikana katika tabut. Manake na karaha katika wanachuoni wa zamani wanakusudia nini? Manake karaha manake uharamu, kwa sababu wanachuoni wa zamani alqudama min almutaqaddimin ilikuwa akisema kitu karaha wa yukrahu bimaana ay wa yuhram, kama ilivyokuja katika Qur'an, wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewachukizia nyinyi kwenu nyinyi Waislamu ukafiri na ufasiki, uovu na madhambi. Kwa hiyo pale haina maana kuwa ukafiri ni makuruhu, ukiacha wapata thawabu na ukifanya hupati dhambi. Maana yake ma yuthabu tarikuhu wala yuaqabu fa'iluhu. Haina maana hiyo, pale ni haram. Ndio maana al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala akasema karahatu tabut, kuchukiwa kuzikana katika tabut, sanduku. Madhhabuna, hayo ndio madhhabi yetu sisi ya Kishafi, wa madhhabu ulamai, na ndio madhhabi ya wanachuoni wanavyoni, kafatan ay jami'an, wote. Wa adhunnuhu, na pia nadhania jambo hili ijma'an, ndiyo makubaliano wanachuoni liko hivyo. Kwa jambo hili la kuzikana katika masanduku ni haram, au ala alaqal, kwa uchache ni kusema ni kuna ukaraha, ikiwa hakuna haja jambo hilo, ambayo hiyo ndio kauli ya madhhab ya Shafi'i na wengineo. Kwa hili jambo ni mujma'un alayhi. Kadhalik hivyo hivyo, lam yunqal, haijanukuliwa ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam, wala an ahadin min as-sahaba, wala kutoka kwa yoyote katika masahaba haijanukuliwa jambo hilo, ad-dafnu fi tabut, kuzikana katika nini? Sanduku. Walihadha, na kwa ajili hii, saraha ba'd al-fuqaha, wameweka wazi, ay wadaha, wameweka wazi baadhi ya wanachuoni wa fiqh, biannahu bid'atun, kwa hakika jambo hilo ni uzushi, kama fi al-Mughni libn Qudamata, kama ilivyokuja katika kitabu al-Mughni cha al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Kadhalik imekuja maneno hayo kama fi wa Mughni al-Muhtaj, kitabu Mughni al-Muhtaj, sharh ya nini? Minhaj at-Talibin cha al-Imam an-Nawawi. Kitabu hicho Mughni al-Muhtaj ni kitabu muhimu katika sharh za Minhaj at-Talibin ambao amesherehesha al-Imam Khatib Ash-Shirbini, mmoja katika wanachuoni wakubwa katika nchi ya Misri rahimahullahu ta'ala. Ndio akasema hapa wa Mughni al-Muhtaj lish-Shirbini, na kitabu Mughni al-Muhtaj ya al-Imam Khatib Ash-Shirbini Ash-Shafi'i, mmoja katika wanachuoni wakubwa katika madhhabi ya Ash-Shafi'iyya. وهكذا في كشف القناع وفي غيرها من الكتب, na katika vitabu vingine kama Kashfu al-Qana' na vitabu vingine. Kwa jambo hili la kuzikana katika tabut halifai. Thalitha, jambo la tatu, anatoa hoja tu kuhusiana na jambo hili, anna dafna fi tabut, hakika kuzikana katika masanduku, min zayyi nasara. Zayyi maana yake ni ile haia, pambo, ni katika mapambo za manasara, mapambo ya manasara wa Kristo, wa sunnatihim, na ndio mwenendo wao, ai tariqatihim, ndio njia yao hiyo, fi dafni mautahum, katika kuwazika maiti wao katika masanduku. Manasara ndio wanaofanya hivyo Wakristo. Wala yajuzu tashabbuhu bihim, wala haifai kujifananisha na wao. Kadhalika kwa ajili hivyo, qalu, wamesema wanachuoni, Kutokana kuwa ni mwenendo wa manasara wa Kristo, yuhramu dafnu fi tabut, inakuwa ni haram kuzikana katika masanduku, liannahu khashab, kwa sababu hizo ni mbao. Waqad ittafaqa alfuqahau, na kwa hakika wameafikiana wanachuoni wote, ala karahati alkhashab, juu ya uchukivu wa kuzikana katika mbao. Qala Ibrahim an-Nakhi, amesema al-Imam Ibrahim an-Nakhi, kanu yustahabbuna allabinata, ilikuwa wanachuoni wakipendelea allabina, manake matofali, wanapendelea kuzika kwa matofali. Kivipi matofali? Shekwambia ile allahad, unapomweka mwanandani kule yule maiti ili asiberukie asije huku, unamwekea nini? Vitofali. Lakini yale matofali ambayo yanatengenezwa kwa nini? Kwa tin, udongo, mina tin, unamwekea matofali. Kwa wanachuoni kwa kipendelea hivyo maiti zao kuzizika na matofali, ndio hivyo maana yake allabina, wala si allaban. Laban ni maziwa, ni allabina matofali. Kadhalika wayukrahuna alkhashab, na ilikuwa wakichukia kuzika katika nini? Mbao. Maana yake wakamtia maiti katika mbao kama hiyo sanduku. Wala haina maana kuwa ni haram mtu kuwekewa katika nini? Ashaq, katika ile mtaro ambao watu wamezoea, kisha akaweka mbao juu, haina shida, haina tatizo lolote. Hii inakusudiwa wakamtia katika zile mbao. Wala yastahabbuna ad-dafn, wala kuwa hawapendezeshi wao kuzikana fi tabut, katika masanduku. Kama dhakara dhalika Ibn Sa'd fi tabaqatihi, kama alivyolitaja jambo hili mwanachuoni al-Imam Ibn Sa'd katika tabaqati yake. Wa Abu Nu'aym, kadhalika na al-Imam Abu Nu'aym fi Hilyati al-Awliya, katika kitabu chake Hilyati al-Awliya. Abu Nu'aym, wala si Abu Na'am, Abu Nu'aym katika kitabu chake Hilyatul Awliya. Kadhalika wadh-Dhahabi, ametaja al-Imam adh-Dhahabi ash-Shafi'i fi Siyar A'lam an-Nubala, katika kitabu chake Siyar A'lam an-Nubala, an Ibrahim an-Nakhi rahimahullah, akimnukuu al-Imam Ibrahim an-Nakhi. Khamisan, jambo la tano, anna dafnahu fi at-tabut, kwa lile ni jambo la kujifananisha na Wakristo Manasara. Kadhalika jambo la tano, kuzikana katika sanduku, fihi tashabbuhun, kuna ndani yake kujifananisha bi ahli dunia, na watu wa dunia, watu waliofungamana na dunia. Waliannahu yunafi, na hakika jambo hilo linakwenda kinyume na kukanusha alistikanata, ile kunyenyekea. Alistikana maana yake alkhudu', kunyenyekea, wadhulla, kadhalika ile kujidhalilisha mbele ya Allah. Almaqsudaini, ambao mambo haya mawili ni makusudio mawili muhimu, min wad'ihi, makusudio haya mawili kunyenyekea na kujidhalilisha, makusudio haya mawili makusudio yake yanapatikana min wad'ihi, katika kuwekwa kwake yule maiti, fi turab, katika mchanga, ndio makusudio yake, ili upate unyenyekevu na kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima iko katika mchanga. Wakadhalika, na hivyo hivyo, lianna fihi, na ndani yake jambo hili, idha'ata lilmal, ni kupoteza mali, sababu zile ni pesa. Hadhihi alasbabu sab'a, hizi ndio sababu saba allati ambazo dhakara ahlul ilmi, wamezitaja wanachuoni, fi hukmi dafni fi tabut, kuhusiana na hukumu ya kuzikana katika masanduku, wa annahu la yajuz, na kuwa jambo hili halifai, bali wanachuoni wamesema ni haram kuzikana katika nini? Masanduku, bali ni mambo yake manasara wa Kristo, kadhalika mashia baadhi yao wanazikana katika masanduku, lakini Waislam ahli sunnah wal jamaa hawazikana katika masanduku. Mila za kikafiri na makundi mapotofu ndio wanaofanya hivyo. Mimi nishakuwashuhudia mashia wanafanya hivyo katika baadhi ya sehemu zao nyingine, wanazikana katika masanduku.